Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we are coming to you this morning
Rafiki, tunakuja kwako asubuhi hii
because we believe in what God has said.
kwa sababu tunaamini katika kile ambacho Mungu amesema.
He has predestined us.
Amekwisha kutuandalia hatima.
And because He has predestined us, we need to understand what He wants from us.
Kwa sababu ameiandaa, basi inabidi tuelewe anataka nini kutoka kwetu.
So the first thing what He wants from us is to have a relationship with Him.
Kitu cha kwanza anachokitaka kutoka kwetu ni kuwa na mahusiano naye.
And when we have a relationship with Him, then He can show us what He has ordained us to be.
Tunapokuwa na uhusiano naye, basi atatuonyesha kile ambacho ametuandalia tuwe.
If we don't decide to seek His face,
Kama hatuamui kutafuta uso wake,
then we will not be able to understand what He has ordained for us.
basi hatutaweza kuelewa alichotuandalia.
So today, as I bring you this message, I want you to understand you need to seek the face of God.
Kwa hiyo leo ninapokuletea ujumbe huu, ninataka uelewe, inabidi utafute uso wa Mungu.
And when you begin to seek the face of God and get into that relationship with Him,
Unapoanza kutafuta uso wa Mungu na kuingia katika huo uhusiano naye,
He begins to open your understanding
basi ataanza kufunua uelewa wako,
to see what He has purposed for you.
kuona kila ambacho amekusudia kwako.
So today, I'm talking to you about God wanting to reveal Himself to you.
Kwa hiyo leo ninazungumza kwamba Mungu anataka kujifunua kwako, lakini pia inabidi uelewe ya kwamba shetani yuko pale
But also, you need to understand that Satan is there. And his purpose is to block you from understanding God's will over your lives.
na kusudi lake ni kukuzuia wewe kuweza kuelewa makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Now, in the book of Hebrews,
Sasa katika kitabu cha Waebrania,
chapter 10,
Waebrania sura ya 10,
35 to 38,
Waebrania 10:35 mpaka 38.
these are things that Satan is going to use to hinder you or to block you from receiving what God has ordained for you.
Hivi ni vitu ambavyo Ibilisi atavitumia katika kukuzuia kupata kile ambacho Mungu amekuandalia.
And so what do you need from God?
Na kwa hiyo unataka nini kutoka kwa Mungu?
You need the spirit of persistence.
Inabidi upate roho ya kufuatilia.
Remember, everything from heaven has to have boldness.
Kumbuka ya kwamba kila kitu katika kule mbinguni lazima kiwe patikane kwa ujasiri.
You just cannot get it just as easy as people think.
Hutapata kama kwa urahisi watu wanavyodhani.
There needs persistence.
Lazima kuwe na kufuatilia.
There needs to be a strongness or a boldness.
Lazima kuwe na ujasiri.
The kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force.
Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka.
So today I'm going to talk to you about persistence.
Kwa hiyo leo ninazungumza na wewe kuhusiana na swala la kufuatilia.
So in the book of Hebrews chapter 10,
Katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 35
verse 35, it says, "Cast not away therefore your confidence,
anasema, basi msiutupe ujasiri wenu,
which has great recompense of reward."
kwa maana una thawabu kuu.
He is talking to us today.
Anazungumza nasi leo.
God is saying, cast not away therefore your confidence.
Mungu anasema msiutupe ujasiri wenu.
Many people started out their journey of faith,
Labda watu walianza safari ya imani
and now they've come to a place of losing their confidence
na sasa wamefikia mahali wamepoteza ujasiri wao
because they don't know what's happening to their lives.
kwa sababu hawajui tena kinachotokea katika maisha yao.
They trusted God, believed God for miracles in their lives,
Walimwamini Mungu kwa miujiza maishani mwao na haijatokea.
and it has not happened. And he says here, cast not away therefore your confidence.
Na anasema hapa, basi msiutupe ujasiri wenu.
What is the thing that gives you the rewards of heaven?
Je, ni vitu gani ambavyo vinakupa thawabu ya mbinguni?
It's that persistence, it's that confidence.
Ni swala la ujasiri na kufuatilia.
If you don't, you will not get what God promised you.
Kama haufanyi hivyo, hutapata kile ambacho Mungu amekuahidia.
Now, many people have jumped from one word and jumped to another prophecy,
Sasa kuna watu wanakuwa wanaruka kutoka neno moja kwenda unabii mwingine, na wanaenda tena kwenye unabii mwingine,
and then run to another prophecy, and the devil will not stop you.
na ibilisi wala hakuzuii.
You why?
Kwa nini?
Because the moment you jump from one place to the other,
Kwa sababu pale unaporukaruka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wewe unakuwa ni jiwe linaloviringika.
you become a rolling stone. And the rolling stone never gathers moss on it.
Na hili jiwe linaloviringika halipati ukungu, linakuwa laini.
It becomes smooth. And so you remain like a smooth, just ordinary Christian.
Kwa hiyo wewe utakuwa ni yule Mkristo ambaye ni mlaini tu.
So you need to know whatever God has spoken to you,
Kwa hiyo inabidi ujue Chochote ambacho Mungu amezungumza nawe,
you have to have that confidence.
inabidi uwe na huo ujasiri.
What God has said, He cannot, He will fulfill. He won't let go.
Kila ambacho Mungu amesema atakidhihirisha na hata acha kipotee.
He is not man that he should lie.
Yeye si mwanadamu hata aseme uongo.
So he says, cast not away your confidence,
Kwa hiyo anasema msiutupe ujasiri wenu, kwa sababu ujasiri wenu utakuwa na thawabu kuu.
because it's your confidence will have great reward. You got to understand, your confidence is the one that's going to bring you that reward from heaven.
Lazima uelewe, ujasiri wako ndio utakaoleta hiyo thawabu kutoka mbinguni, wala sio kitu kingine.
Nothing else. And verse 36 says,
Katika mstari wa 36,
for you have need of patience.
maana mnahitaji saburi,
Therefore, that after you have done the will of God,
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
you might receive the promise. So we're talking of persistence.
Kwa tunazungumzia swala la kufuatilia kwa kusubiri.
And in persistence, there is the need of patience.
Katika subira, katika hiyo swala la kufuatilia unahitaji uwe na subira.
Yeah, if you just give up, you will never get what God has promised.
Kama ukikata tamaa, hutapata kile ambacho Mungu amekuahidia.
I've seen so many people, whether in whatever business they start,
Nimewaona watu wengi, biashara yoyote wanayoianza wanakata tamaa bila ya kujua
they give up, not knowing they needed to have persistence.
ya kwamba walitakiwa tu wafuatilie,
They needed to have patience.
na baada ya kufuatilia wawe na subira.
And in patience, you learn a lot of things.
Na katika subira unajifunza vitu vingi.
But because most of us want immediate answers to our prayers,
Lakini kwa sababu wengi tunahitaji maombi ya haraka katika maombi,
we want God to intervene into whatever we are going through.
tunataka Mungu aingilie katika kila tunachokifanya,
And when He doesn't intervene the way we want Him to intervene,
na kama haingilii kwa jinsi ambavyo tunataka, basi tunapoteza ujasiri wetu.
we lose our confidence. Here he says, for you need patience.
Anasema maana mnahitaji saburi.
There is a need for us to have patience.
Kuna hitaji kwetu sisi kuwa na saburi.
Why do we need patience?
Kwa nini tunahitaji kuwa na saburi?
Because remember, God is faithful.
Kwa sababu kumbuka, Mungu ni mwaminifu.
He is long-suffering.
Yeye ni mtu ambaye anafuatilia kwa mateso.
And if you could understand that, if you don't have that understanding, you will lose your patience.
Inabidi uelewe, kama huna uelewa huo, basi utapoteza saburi yako.
Think of it.
Fikiria,
People they propose to somebody,
watu wanakwenda kumfuata mtu alafu
and then they wait and they don't get, because they don't have enough patience.
na wanasubiri, lakini kwa sababu subira yao sio ya kutosha, nini kinatokea?
What happens? They let go.
Unaachilia.
No more confidence in that relationship.
Hakuna tena ujasiri wa kuendelea kufuatilia uhusiano huo, alafu unauachia.
And you let go. People start a business, whether it's a chicken project, and they start it out well, and the first time they lose all the chicks,
Watu wanaanza biashara, labda ni mradi wa kuku, wanaanza vizuri sana, na mara ya kwanza wanapoteza kuku wote.
and they give up.
Baada ya hapo wanakata tamaa, wanaanza biashara nyingine,
They start another business, maybe a business of money, M-Pesa or whatever, Wakalas agency.
labda biashara ya kubadilisha fedha, wakala.
And then they start it and they lose it.
Wanaanza alafu baadaye wanapata hasara.
And think of it, how many people have given up on that business?
Fikiria, je, ni watu wangapi wamekata tamaa katika biashara hiyo?
Why have they given up?
Kwa nini hawajakata tamaa?
Because they don't know.
Kwa nini wamekata tamaa?
It's because they don't hold to the promise.
Ni kwa kuwa hawakushikilia ahadi.
The moment you hold on to a promise, you need patience.
Unapoishikilia ahadi, basi unahitaji kuwa na subira.
So here it says here, for you have need of patience,
Kwa hiyo hapa anasema, maana mnahitaji saburi,
that after you have done the will of God,
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
you might receive the promise. So when you don't see things work for you,
Pale ambapo unaona vitu havifanyiki kwako,
you got to understand you are in the will of God,
inabidi uelewe ya kwamba bado uko ndani ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu bado hayajafika.
because it's not yet come. So you don't give up.
Kwa hiyo usikate tamaa, unahitaji subira,
You need patience, because you know God is there, is going to answer you.
kwa sababu unajua ya kwamba Mungu yuko pale na atakujibu.
So it says, after you have done the will of God.
Kwa hiyo anasema baada ya kuyafanya mapenzi ya Mungu.
So even when you have not received an answer from heaven,
Kwa hiyo hata kama bado hujapata jibu kutoka mbinguni,
he says you are in the will of God.
anasema bado upo kwenye mapenzi ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because you will receive the promise.
Kwa sababu utapata ile ahadi.
We have learned this from a lot of men of God in the Bible.
Tumejifunza watu wengi wa Mungu katika Biblia, Kutoka kwa Nuhu, kwa Ibrahim, kwa Yakobo, kwa Yusufu, kwa Musa, kwa Daudi.
From Noah to Abraham, to Jacob, to Joseph, to Moses, to David, all these people, all of them had to need patience.
Hawa watu wote walikuwa na haja ya kuwa na subira.
And when you have patience, then you can persist.
Unapokuwa na subira, basi unaweza kushikilia.
It doesn't matter what comes your way, you know that God has promised.
Haijalishi nini kinakuja njia yako, unajua ya kwamba Mungu ameahidi.
This is what happened to the life of Abraham.
Ndicho kilichotokea katika maisha ya Ibrahimu.
He persisted and persisted and until he got Isaac.
Akafuatilia na kufuatilia mpaka akampata Isaac.
Now, verse 37, he says, for yet a little while, and he shall come and will come and will not tarry.
Mstari wa 37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Remember, God, whatever he said, he will come, he will bring it to pass.
Kumbuka, chochote anachosema Mungu atakuja kukikamilisha.
He says, for yet a little while.
Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana.
So to us, a little while means 2 hours.
Kwetu sisi kitambo kidogo labda ni masaa mawili, lakini kwa Mungu kitambo kidogo labda miaka 25.
But to God, a little while could be 25 years. You have got to understand that.
Lazima uweze kulielewa hilo.
We want the will of God to come to take place in our lives.
Sisi tunataka mapenzi ya Mungu yatimie maishani mwetu.
We want what God wrote about us in heaven to come take place in our lives.
Tunataka kila ambacho Mungu ametuandikia mbinguni kije kufanyika duniani.
I told you, I remember on the 23rd of March, on 23rd of August, 13th of August,
Nilikwambia tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 82 Mungu aliongea nami
1982, God spoke to me and he said he'll make me a leader in the nation of Tanzania.
akasema atanifanya kuwa kiongozi hapa Tanzania,
That I will have a voice in the city, in Tanzania.
kwamba nitakuwa na sauti katika Tanzania.
It has taken years.
Ikachukua miaka.
I don't need to give up.
Siwezi kukata tamaa, ninajua tu itatokea.
I know it's going to happen. I know I'm not going to die. I'm not going to go to heaven before this will take place.
Na mimi ninajua sitakufa na kwenda mbinguni kabla hili halijatimia.
Why? It's not my word.
Kwa nini? Si maneno yangu, ni maneno ya Mungu.
It's God's word. And he said it's not by might, not by power, but by His Spirit.
Na anasema si kwa nguvu, si kwa uweza, bali kwa Roho wake.
So in the time of the Spirit, it's a little while.
Kwa wakati wa Roho ni wakati kitambo kidogo.
It says here, for yet a little while, and he shall come, will come.
Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja.
What he promised will come.
Alichoahidi kitakuja, haijalishi,
It doesn't matter. I have to tarry.
inabidi nivumilie.
Now, Satan knows.
Sasa shetani anajua, kwa sababu anajua, anatumia hizi sheria kusema Mungu hafanyi,
And because he knows, he uses these laws to say, God's not going to do it. He's not going to do it.
Mungu hafanyi.
It's 46 years that I'm waiting.
Miaka 46 ambapo ninasubiri, lakini mimi najua tu itatokea, itatokea.
But I know it's going to take place. It will happen. Why?
Kwa nini?
Because in verse 38 says,
Kwa sababu katika mstari wa 38 anasema,
now the just shall live by faith.
lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Now the just shall live by faith.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
But if any man draw back,
Naye akisitasita,
my soul shall have no pleasure in him.
roho yangu haina furaha naye.
What does the devil do?
Ibilisi anafanya nini?
The devil wants me to give up.
Ibilisi anataka nikate tamaa, na Ibilisi anataka wewe pia ukate tamaa.
The devil wants you to give up. He says, but if any man draw back,
Anasema naye akisitasita.
you see what happens?
Unaona kinachotokea?
The word in Swahili says
Katika Kiswahili inasema
to be doubted.
ukiwa kusitasita, kuwa na mashaka.
You understand me?
Umenielewa?
This is what the devil uses.
Sasa hicho ndicho Ibilisi anachotumia.
He uses us to draw back,
Yeye anataka turudi nyuma, tukate tamaa,
to give up, to think, oh, God's not going to do it.
tuone ya kwamba Mungu hawezi kufanya.
But if any man draw back, my soul has no pleasure in him.
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
So how often and how many times have we given up?
Sasa ni mara ngapi na ni mara ngapi ambapo tumekata tamaa?
How many times we have not been persistent?
Ni mara ngapi hatujafuatilia?
We've given up on every promise that God had given to us.
Tumekata tamaa katika kila ahadi ambayo Mungu ametuahidia.
He said he'll make us the head and not the tail.
Amesema atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
He said he'll bless the work of our hands.
Amesema atabariki kazi ya mikono yako.
He said he shall open his treasury to us.
Alisema atafungua hazina zake kwetu.
Think of this.
Fikiria.
I want you to understand God's promises are yea and amen.
Ninataka uelewe, ahadi za Mungu ni ndiyo tena ni amina.
And these promises are only for the just.
Na hizi ahadi ni kwa ajili ya wenye haki tu.
And the just should live by faith.
Na wenye haki wataishi kwa imani.
Person who lives by faith he knows he has it, even though it's not physically seen.
Mtu anaishi kwa imani, yeye anajua kwamba tayari anayo hata kama hajaiona bado.
And that is why he's going to fight for it in the spiritual world.
Ndio maana sasa anakwenda kupambania katika ulimwengu wa roho.
That is why he's going to persist and say, this is mine, it belongs to me.
Ndio maana anakwenda kufuatilia na kusema hiki ni changu, ni mali yangu.
He doesn't give up.
Hakati tamaa.
He knows it's going to come.
Anajua itakuja.
But he also knows that Satan uses this trick
Lakini pia anajua kwamba shetani anatumia njia hizi
to make me give up,
kufanya nikate tamaa, kuondoa ujasiri wangu,
to cast away my confidence, makes me say, I waited too long.
kunifanya nione ya kwamba nimesubiri kwa muda mrefu sana.
And these are all what is taking place today in our lives.
Na hiki ndicho kinachotokea katika maisha yetu.
And so many Christians today have given up.
Na Wakristo wengi leo wamekata tamaa.
I'm here to speak to you today and to tell you today, do not give up.
Niko hapa kuongea na wewe leo na kukwambia leo usikate tamaa.
I'm here to tell you, do not draw back.
Niko hapa kukwambia usirudi nyuma.
Don't be doubtful.
Usiwe mtu wa kusitasita na mashaka.
Don't.
Hapana.
I'm here to tell you,
Niko hapa kukwambia
know that God is going to fulfill what he said.
fahamu ya kwamba Mungu atatimiza alichokiahidi.
He said, for yet a little while, he shall come, he that shall come will come and will not tarry.
Anasema maana kitambo kidogo hata yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
So don't give up.
Kwa hiyo usikate tamaa, uwe wa kufuatilia.
Be persistent. You will see what God has promised
Utakwenda kuona kile ambacho Mungu ameahidi kikitimia.
will come to pass. So today I am going to pray for you that God will give you a spirit of persistence.
Kwa leo nitakwenda kukuombea ya kwamba Mungu atakupa roho ya uvumilivu.
And when you have the spirit of persistence, your confidence will not be gone.
Ukiwa na hii roho ya kufuatilia kwa uvumilivu, ujasiri wako hautapotea.
You will know that what God promised, he will bring to pass.
Utajua ya kwamba alichoahidi Mungu kitatimia.
And so God says the spirit of confidence.
Kwa hiyo Mungu anasema kwa roho ya ujasiri.
Number two, he says the spirit of patience.
Cha pili anasema roho ya uvumilivu. Cha tatu anasema kuvumilia kwa kitambo kidogo, lakini itatimia.
Three, he says waiting for a little while, it will come to pass. And finally, he says we shouldn't be double-minded.
Na mwisho anasema tusiwe watu wa nia mbili, tusiwe watu wa kurudi nyuma.
We should not draw back. We shouldn't go back. We know if we go back, God has no pleasure in us.
Tunajua tukirudi nyuma Mungu hana furaha nasi.
So I'm going to pray.
Nataka niombe.
Father, in the name of Jesus, I lift each and every brother and sister,
Baba, katika jina la Yesu, ninamuinua kila kaka na dada, kila baba na mama, kila msichana na mvulana.
every father and every mother, every boy and every girl. I lift them up to you today.
Ninawainua kwako leo.
Father, you've shown them a prophecy.
Baba, umeonyesha unabii, umewapa neno la mbinguni,
You've given them a word from heaven. And Father, they have given up.
na Baba wamekata tamaa.
I am praying, Father God, the day they had received that confidence,
Mimi ninaomba Mungu ya kwamba siku wakipokea huo ujasiri,
the day they heard your word and they received that confidence,
siku waliposikia neno lako na kupokea huo ujasiri, ninaomba
I pray they will not let go of that confidence.
ya kwamba hawataachilia tena huo ujasiri.
Father, I pray that you will give them the spirit of patience and that they will know a little while you are going to perform what you promised.
Baba, ninaomba ya kwamba utawapa roho ya ujasiri, ya uvumilivu, na kwamba watajua kitambo kidogo wewe unakwenda kutimiza ulichoahidi.
Father, I pray that they will not draw back, because you said if they will draw back, your soul has no pleasure in them.
Baba, ninaomba ya kwamba hawatarudi nyuma, kwa sababu umesema wakirudi nyuma roho yako haiko na furaha nao.
Today I pray for a fresh strength, a fresh strength to come upon them in the name of Jesus, that they will have the spirit of persistence
Leo ninaomba kwa nguvu mpya kuja juu yake katika jina la Yesu, ya kwamba watakuwa na hii roho ya kufuatilia na watasubiri katika jina la Yesu.
and they will wait in Jesus' name. May your Holy Spirit come upon them in a fresh way.
Roho wako Mtakatifu aje juu yao katika mafuta mapya,
May their souls be renewed.
nafsi zao ziwekwe upya,
May they receive strength from thy throne.
wapokee nguvu kutoka kwenye kiti chako cha enzi katika jina lenye uweza la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Glorify your name to them.
Tukuza jina lako leo katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amina.
In Jesus' name. And everybody must say amen. Amen.
Amen.
Now today I pray for you that God will give you the spirit of persistence.
Sasa leo ninaomba Mungu akupe hiyo roho ya kufuatilia,
God will give you that confidence that you will not give up on what
akupe huo ujasiri.